Kwa miaka hiyo mitano. Sisi wananchi wa mkoa wa Mbeya tumeona kwamba ni vema tukatangulia kupongeza kwa hilo lililotokea. Lakini lengo la pili, hiyo ikimaanisha na wale wateule wengine wa udiwani na ubunge kwa ngazi zote. Hatuwezi kusema kwa mkoa wa Mbeya, tunasema kwa taifa letu zima. Lakini dhumuni la pili la kikao hiki au mkutano huu ni kwamba tunatambua michango ya nyinyi wote mlioko humu ndani. Tumeona kwamba tulianza kwa dua na sala wakati tunaingia kwenye uchaguzi mkuu huu wa mwaka 2020. Tulianza kwa sala, tulianza kwa dua, kwa makundi mbalimbali katika kipindi chote kuanzia kampeni, zoezi la uchaguzi na mpaka hadi kutangaza matokeo. Na leo tuko tarehe 3 tukiwa na amani. Kwa hiyo tulianza na hizo sala na dua, na Mwenyezi Mungu akatusikia kwamba mpaka sasa hivi Mbeya iko salama. Maana kila mtu huko simu zinapigwa nyingi, Mbeya iko salama. Mwenyezi Mungu ametenda. Kwa hiyo tukasema kwa kuwa tuliomba na Mwenyezi Mungu akatukubalia dua zetu na sala zetu, ni vyema mapema kabisa tukatoa shukrani zetu kwa dua na sala tena.
Hiki walichofanya Watanzania naendelea kushukuru kwa sababu kitabeba maono ya maendeleo zaidi nchini. Kwa hiyo tupige pia makofi kwa wananchi wetu kwa maamuzi. Lakini hii haimaanishi viongozi wa vyama vya kisiasa, vyama vingine vya upinzani kukata tamaa. Hapana. Mimi nakumbuka Dar es Salaam, Chadema waliwahi kuchukua majimbo karibu yote. Jamani, si nakumbuka? CCM waliandamana. Nenda Tarime, Kilimanjaro, waliwahi kuchukua majimbo yote, wakabakia majimbo mawili. CCM iliandamana? Hapana. Sasa leo yamechukuliwa tena majimbo tena na CCM. Hiyo sio demokrasia. Ala, demokrasia ni ipi sasa? Demokrasia kwa hiyo ni kushinda chama gani? Na CCM tusishangae mwaka 2025 kama kuna mahali hapajafanya kazi wanapigwa chini. Na huo ndio ukweli. Na ukipigwa chini wala msiingie barabarani kwamba sasa sisi hatujaridhika. Hapana. Maana yake ni kwamba tuna wajibu sasa wa kwenda kufanya kazi za wananchi. Kinyume na hapo, chini itakufuata vizuri tu. Tena kwa mfano kama hapa Mbeya mjini, nimesikia mmepata kata zote na CCM. Si ndio katibu? Sio? Nimesikia mmepata kata zote. Hata meya atakayeingia kwa kweli afanye kazi kutransform mkoa wetu na jiji letu. Tulione jiji likiwa linakimbia. Tukianza tena porojo tena kumepewa, maana lazima kuna mahala tutakwama. Lakini vile vile kwa viongozi wa dini, pamoja na usalama huu, tuendelee kuomba sana. Katibu tawala amesema moja ya kitu ni kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumpongeza kwa ushindi mkubwa aliopata. Lakini ndani yake tutangaze rasmi maombi kwenye makanisa na misikiti yetu kuendelea kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili adumu kwa kasi ile ile kwa kipindi kingine cha miaka 5. Lakini zaidi muendelee kuomba zaidi ili sisi viongozi wa chini tuendelee kudumu na kuwa na nidhamu na kuwa na uadilifu kwa kasi ile ile kwa zaidi tena miaka 5, ili haya maendeleo yaweze kufanikiwa.
Anatembea na makaratasi. Unamuuliza hizi namba ziko wapi, anasema huyu yuko mahali fulani, yuko mahali fulani, mkutano wetu unafanyika kwenye nchi fulani, mahali fulani. Lakini vyombo vya ulinzi na usalama vimekwisha waweka nguvuni. Matishio tu ya ajabu ajabu. Ndio maana tunasema amani katika mkoa wetu ni muhimu kuliko jana, kuliko juzi. Mkoa huu tunataka upae vizuri kimaendeleo. Na uzuri, Mheshimiwa Rais ametuahidi mambo mazuri na mambo mengi. Pia twende na ajenda ya kumwombea rais, si chini hata ya mwezi mmoja, kumkabidhi mbele. Vita ni kubwa sana. Watanzania wenzetu wanaotufitini wako kwenye migongo ya watu. Sisi Tanzania hatuna kiwanda cha silaha. Kuna baadhi ya mataifa wana viwanda vya silaha. Hivi nafikiri mtengeneza silaha anapokwenda kumshukuru Mungu kwa kuwa biashara yake imeenda vizuri, anakuwa amefanya nini? Maanake ameuza silaha kiasi cha kutosha, ziende zikafanye nini? Zikaue. Na ndio maana hata unapokwenda hospitali unaomba Mungu niokolee mgonjwa wangu apone. Kuna jamaa mwingine tunaomba Mungu, naomba biashara yako ya majeneza itoke. Mwingine naomba Mungu biashara yangu ya madawa itoke. Maanake wazee kama kina Maranatha hawa, maanake wanategemea mtu aumwe ndio achukue dawa. Hivi inawezekana tukaenda kuchukua fulani hatujawahi kuumwa. Kwa hiyo unaona huko kutegemeana kuliko. Na viongozi wetu wa dini maanake kutegemea muumini aje ashuhudie, aamini ili awe sehemu ya ibada zetu. Kwa hiyo tunapoomba tuombe kwa nguvu ili serikali ya awamu ya sita ikawa serikali ya mafanikio makubwa zaidi, ikawa ni serikali inayorejesha utajiri kwa Watanzania wenyewe.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Bin Sulumu, inadumu miaka buku.